Nikwambia mijadala ya kiraia, wewe unaelewa nini?
Ni majadiliano yanayotokea kwenye jamii kuhusu issue fulani.
Ya, kuna muda huwa nashiriki, inategemea na muda sasa, kwa sababu wakati mwingine unakuta mara nyingi huwa nashiriki usiku. Nikiwa nimeshapumzika, kwa sababu asubuhi inakuwa ni changamoto.
Sababu ukija ukaangalia naenda kumwagilizia moyo. Lazima niweke bajeti yake. Na bado nitenge bando. Kwa hiyo ina maana sio kwamba kila siku nitakuwa naweka bando na moyo nao unahitaji nani yake.
Kuenjoy.
Kuenjoy moyo.
Sawa.
Utakufa na mawazo kwenye mtandao.
Umetumia 90% ya bando lako. Hii ni sentensi inayosumbua vijana na wanawake wengi wanaotumia majukwaa ya kidijitali kufanya shughuli mbalimbali kama kupata na kutoa taarifa, kuwasiliana na kuwasilisha hoja na kufanya kazi mtandaoni. Gharama za bando zimekuwa ni kichocheo na sababu kubwa ya vijana na wanawake kutokushiriki kwenye mijadala ya kiraia mtandaoni, ikiwa majukwaa haya yana matumizi makubwa ya data ndani ya muda mfupi.
J J J J J J. Uh-huh. Yeah. Nyuma keyboard kuna kundi la watu, kundi la wazima na kundi la wafu. Tumegeuka kunguru, hali kama tiki bando online kufuru. Tukiuliza tunaambiwa ni ushuru. Mi ni kijana, ni baba ni anko, na we ni kijana, so kijana mwenzako. Tega sikio ni kuume.
Wangapi wanakubaliana na kwamba hamwezi kushiriki kwa sababu ya data affordability? So that's a very important point. Data affordability. Please raise your hand kama unaamini kwamba kizingiti kimojawapo ambacho kinaathiri ushirikishwaji wa vijana kupitia mitandao ni gharama ya data na kuwa mtandaoni. Okay, this is interesting. Wengine ambao hamjanyoosha, you don't believe so. You don't believe so. Why?
Kwa sababu labda niwaulize watu ambao wamenyoosha mkono, ambao wanasema hawawezi waka-access kwa sababu hawana bando, right? Kwa yani katika muda gani WhatsApp unaingia kwa muda gani? WhatsApp huingii kabisa yani. WhatsApp huwezi ku access WhatsApp.
Tukizungumzia online platforms ambazo zina impact kubwa hata kwenye masuala ya knowledge sharing, tunazungumzia kitu kama Twitter.
Okay, yani what I'm trying to mean ni kwamba unapoingia WhatsApp unatumia data. Ni swala tu la priority kwamba hujaamua ku take time kushiriki kwenye hizi za kuleta maendeleo au umeamua kwenda kuchat, lakini sio kwamba data hauna.
Maana yake ni kwamba sufficient bando au data.
Ndio hapo priority kwamba umeamua priority kwamba bando lako mbona MB 200, umemaliza MB 200 kwamba zinatosha kuchat, ila kuingia huko haitoshi. Ila hujaamua kubadilisha matumizi.
Thank you. And then nitakuja kwako.
Kwenye data na MB 200, sawa? Alafu unaona kuna mjadala unaendelea either Zoom meeting au Twitter space, sawa? Nikiingia kule sawa, nimeshapata information kwamba kuna mjadala, lakini MB zangu ni 200, kifurushi changu ni cha wiki. Mimi nataka nidundulize hapo niue wiki nzima, sijui unanielewa vizuri. Lakini nikiingia kwenye space ndani ya nusu saa MB zimefanye zimeisha, kwa hiyo nitakosa hata vitu vingine vya msingi. Kwa hiyo naweza nika cancel ule mjadala niachane nao, walau tu niendelee kuwa online kwa siku kadhaa.
Lakini pia utilization power ya hizo platform, kwa mfano ukizungumzia Twitter,
Umesema utilization power?
Yani I mean kwenye hizo platform, kwa mfano ukizungumzia WhatsApp, ukizungumzia Instagram, yani capacity ya application yenyewe kwenye kutumia bando pia kulingana na content ambazo zinakuwa posted pia inaweza ikawa ni sababu kubwa ambayo inanifanya nikawa nashindwa kuwa na ile effective accessibility.
Nimekuelewa. Sisi tunasemaga kitu kimoja. You can get people online, lakini because of the current data affordability, you can't make them stay online. Tulikuwa tuna kampeni yetu inaitwa Mtandao ni Data. Ikawa inaonyesha the same thing kwamba mtu anaweza akaingia online anataka kujifunza labda an online course kupitia Zoom whatever, unakuta kwamba data inakata. So it's not about priorities. Ni kweli angependa kujifunza, but affordability is just not a possibility, yeah?
Safari yetu ikaendelea kushika kasi. Uchu wa kupata maoni ya vijana na wanawake wengi zaidi ukaongezeka. Kutoka Dodoma tukapita Shinyanga ili kukusanya maoni ya vijana na wanawake juu ya changamoto zinazowakwamisha kwenye kushiriki mijadala ya kiraia mtandaoni.
Mambo vipi? Leo niko Shinyanga, niko na ndugu zangu hapa. Hii ni mitaa gani brother? Mjini kati. Okay, sawa sawa. Jamani salama lakini? Mko poa? Mbona kinyonge hivyo? Safi, napenda, napenda. Haya, sasa bwana, mimi hapa leo niko na mada yangu fulani nataka kuongea na nyinyi vijana wenzangu. Uthubutu wetu katika kushiriki kwenye majukwaa ya kimtandao ukoje?
Nashiriki vizuri tu. Sishiriki kivile, sometimes ni kitu kikubwa ambacho kinanisumbua ni bando.
Data. Okay. Bando.
Unaweza ukajikuta labda umenunua GB moja, GB moja 3,000. Unapewa hiyo GB moja inakuwa kwamba ni wiki moja. Yaani hata siku 3 haziishi.
Ishaisha.
Ishaisha.
Kaka, wewe hapo asubuhi ukiamka ukifungua simu yako, naamini una simu janja, smartphone eh? Ukifungua au hauna smartphone?
Ninayo.
Unayo. Asubuhi ukiamka uwaga unafungua nini?
Kuifungua.
Yaani unaangaliaga unapitia nini yani?
Asubuhi sijawahi kufungua kwa sababu asubuhi huwa naamka naenda kazini kwa ajili ya mishemishe zangu kwanza.
Kwa ajili ya mishemishe kwanza. Okay. Kwa hiyo mara nyingi unatumia mida gani?
Muda mwingine huwa natumia muda kama masaa ya saa 6.
Kwani wewe kitu gani unachokipenda yani ukiwaga kwenye simu yako yani?
Fuatilia, mimi huwa napenda michezo.
Michezo. Katika zunguka zunguka yangu nimegundua kuna tatizo la data. Kweli unaniambia ni tatizo la data, I mean bando ndio inasababisha sisi vijana kama vijana tunashindwa kushiriki kwenye midahalo yetu hiyo.
Kwenye upande wa hali ya maisha, kwenye habari ya utumiaji wa mitandao kwenye masuala ya bando, hapo ndipo shida na changamoto inapokuwa.
Changamoto ni kubwa.
Kipato ni kidogo, tunaingia mara chache, lakini kama mimi binafsi ni mpenzi wa siasa.
Okay.
Na kila kukicha asubuhi lazima niingie kwenye mtandao naanza kuangalia habari ya
Sasa unavyosema hivyo kama bando, wewe kwani kila siku jioni ujimwagilii moyo? Sasa ukijimwagilia moyo kale kakinywaji kako kachupa kamoja tu inawezekana ni GB moja. Kweli unaniambia hilo ni shida ya data?
Ni shida sababu ukija ukaangalia naenda kumwagilizia moyo. Lazima niweke bajeti yake. Na bado nitenge bando. Kwa hiyo ina maana sio kwamba kila siku nitakuwa naweka bando na moyo nao unahitaji nani yake.
Kuenjoy.
Ukunjue moyo. Sasa utakufa na mawazo kwenye mtandao.
Sawa.
Tunakupa hiyo. Katika utafiti mdogo uliofanywa na LPDigital katika kampeni ya mtandao ni data, majadiliano ya mtandaoni kupitia Twitter Space yanagharimu takriban MB 5.2 za data kwa dakika na Clubhouse inagharimu MB 1.7 za data kwa dakika. Hii imekuwa changamoto kwa vijana na wanawake kushiriki mijadala ya kiraia mtandaoni ikiwa gharama za bando zinakadiriwa kufika 2,000 mpaka 3,000 kwa GB moja kulingana na mtandao.
Matumizi yenu yakoje? Ukiingia kwanza, mnatumia shilingi ngapi ya bando kwa wiki?
Kuna mwingine kwa wiki anaingia mara moja mtandaoni, kuna wengine wanaingia mara mbili, kuna mwingine kila siku anaingia.
Ehe. Kwa wiki.
Kwa gharama ni tofauti tofauti.
Okay, basi mimi nataka yani wastani tu. Yaani 2,000 kwa wiki. 5,000 kwa wiki. Bando la wiki 1000.
Huwezi kukafikisha wiki.
Tusikizane jamani, nimependa. Sisi tuna kampeni yetu inaitwa Mtandao ni Data. So this is very good. Unasema 3,000 kwa? MB za wiki ni 3,000. Okay, kwa hiyo tuchukulie 3,000 kwa wiki. Tuko pamoja? All right. Yaani wastani jamani.
Nasikia madam elfu moja hata ni kueleweki.
Tukisema wastani kwa wiki 3,000 kwa sababu kuna mtu mwingine anaingia sawa, akajiunga ile bando la 3,000 kwa wiki, lakini kabla wiki haijafika tayari ile bando lishakata, anajaza bando lingine. Kwa hiyo tukichukulia ule wastani, ina maana tunaweka wastani ule ambao wameweka, lakini kiuhalisia bando la 3,000 kwa wiki halitoshi.
Ndio. Kwa vitu ambavyo mngependa kuwa mnafanya mtandaoni, si ndio?
Hiyo inamfanya mtu unakuta anaingia mtandaoni kwa matukio maalum au mara chache chache sana. Ili lengo ni nini sasa? Kulinda lile bando lake lisije likaisha. Kwa hiyo unakuta mtu anaingia dakika 2 anaangalia angalia tu nini kipya kimetrend na nini, baadaye anatoka.
Sawa.
Lakini kwa sababu gani sasa? Hana lile bando la kusema kwamba litakaa muda fulani na nini, kama ambavyo amesema madam hapa kwamba bando la 3000 linatosha. Hapana, kwa sababu sasa hivi mitandao utaona inatoa vifurushi ambavyo kimsingi ukitumia havikai.
Yaani ni muda mfupi sana bando linakuwa.
Yaani kama vile wanakufanya makusudi, si ndio?
Mimi niwaombe vijana tujitahidi kutumia mitandao vizuri. Kwa sasa hivi serikali, tuseme jamii imehamia kwenye mtandao au kundi la vijana limehamia kwenye mtandao. Kwa hiyo hata zile taarifa tunazozituma kwenye mtandao ziwe ni taarifa sahihi, lakini tunapotafuta pia kwenye mtandao tuhakikishe kwamba tunapata pia taarifa sahihi kwa ili ziweze kutunufaisha. Lakini pia wakumbuke kwamba Tanzania ni yetu sote. Ukiharibu Tanzania kwa maana ya kuiharibu kwenye mtandao, maana yake hata na wewe utaharibikia humo humo ndani kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni wasihi vijana watumie mitandao vizuri, watumie kwa lengo la kujinufaisha, kwa lengo la kujenga ajira, kwa lengo la kuwasaidia wengine pia waweze kujikomboa, lakini kwa ajili ya kupata elimu pia.
Tunakuachia hii. Kupanda kwa gharama za bando kumekuwa ni kikwazo kikubwa kwa vijana na wanawake kutumia haki zao za kidijitali, hususan kupata taarifa za muhimu mtandaoni na kushiriki kwenye majukwaa ya kidijitali. Lakini pia inaathiri wajasiriamali wadogo wadogo wanaotumia mitandao ya kijamii kujiingizia kipato.
Wanawake wanapoingia kwenye mitandao ya kijamii, je, kwa upande wako vipi mitandao ya kijamii inakutengeneza au vipi mitandao ya kijamii inakuharibia wewe kama wewe, lakini kwa jamii pia inayofanyaje, inayokuzunguka? Hii ni kwetu sote. Yaani wewe mitandao ya kijamii unaitumiaje?
Mimi kwenye mtandao wa kijamii natumia kama biashara, kama kazi, lakini ni kama album kwangu.
Yes.
Kwa hiyo ukitaka kujua mimi nafanya nini, yaani usimuulize mtu.
Kwa nini?
Wewe njoo tu kwangu, utaangalia, utaona details zote zipo.
So profile yako nzima, mtu akitaka kujua who you are, aingie tu kwenye social media atapata jibu.
Hana ingia, ataona, atajua ninafanya nini na nini. Yaani kila kitu, yani kwangu mimi sifichi. Na kitu kingine ambacho ninakiona, wanawake wengi hawaingii kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza ni gharama. Sasa hivi bando jamani, bando.
Kafika kwenye janga la taifa.
Bando.
Sasa yaani kwa kifupi sasa hivi kafika kwenye janga la taifa.
Maanake mimi bando kwa siku natumia 10,000 au 8,000 bando.
Yes.
Sasa yule mwanamke yule wa kawaida anapata wapi hizi gharama?
Ambaye hana kipato, yes, tumia na hiyo.
Siku moja nilikuwa naongea na waheshimiwa fulani hivi wanawake.
Ndio.
Nikamwambia mimi natumia shilingi 10,000. Kwanza unatumia nini hicho cha shilingi 10,000? Sasa walikuwa wanalalamika GB moja wameshangaa tu imeisha kwa siku shilingi 3,000.
10,000 kwenye bando, yes.
Mimi tena nawashangaa. 3,000 Ndogo.
3,000 ndogo. Kwa 3,000 bwana ndogo. Wenzio tunatumia zaidi ya 3,000.
Tunatumia zaidi ya hiyo. Kwa hiyo naona kwamba matumizi ya mtandao ni gharama.
Yes.
Kwa hiyo nadhani kuna wengine, watu wengi wanapenda mitandao jamani. Wanapenda wa udaku.
Ndio.
Hasa sisi wanawake tunapenda yani ule umbea yani. Mimi napenda sana kufollow up vile vitu ambavyo ni professional.
Wanasema sasa hivi Tanzania kupata stress ni kujitakia.
Kwa mimi ile nani udaku udaku ule huwa nachungulia, yaani sija follow up, lakini kuangalia sijui nani kafanya nini huwa naangalia.
Unapenda. Wengine kwa hiyo kuna sehemu ulitudanganya kwamba seriously wewe udaku upendi.
Mguu kwa mguu, mtaa kwa mtaa, Digi Kitaa ametamani kuelewa ufahamu walionao vijana na wanawake juu ya mitandao tunayotumia kila siku.
Nataka unaongea na mwanangu Rasta. Bwana, mimi na swali dogo tu. Sawa bwana? Ngoja nikae tena. Sawa? Eh bwana, ukipigwa mtandaoni unakimbilia wapi? Polisi au mahakamani?
Mtandaoni huwezi kupigwa, sasa utapigwaje?
Ah! Oya, hili ni jembe. Jembe limepatia. Sasa hapo kwenye hao watu wawili, wewe unataka kushinda nini my brother?
Shilie bando.
Unataka bando eh? Basi limeisha hilo. Dada, mimi na mshindi wangu hapa inabidi ninunulie bando. Mpe. Leo niko hapa soko kuu la Singida. Soko kuu la Singida. Twende huko. Mambo vipi kaka?
Wow.
Sasa mimi naomba nikuulize swali dogo kabisa. Wewe hapa ukipewa password, au sio? Utanunulia nini?
Password huwezi kununulia kitu chochote.
Ay, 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 ay. Eh bwana, upendo kama mimi nimeupenda hivi. Kama uko vizuri. Sasa mimi na zawadi mbili, kuna bando na kuna t-shirt. Wewe unataka nini? Unataka t-shirt. Jamani, naomba t-shirt. Hiyo baba ya kwako. Leo ngoja nikufungulie. Basi kaa nayo wewe utafungua mwenyewe.